Kwenye hii news kubwa kuliko tuko na story ya Malkia Khadija Kopa.
Yeah. Anasema kwamba tegemei Mzee Yusuf kufanya huu muziki kuwa juu zaidi. Nakumbuka yes, kupitia E-News amekanusha hizo story kwa sababu zilikuwa mtaani kwa wapenzi wengi wa muziki wa taarab, na anasema kwamba yeye alikuwepo before Mzee Yusuf, unajua eh?
Yeah, ni kweli, yeah.
Yeah, sure, amefanya huu muziki. Na kitu kingine anasema ni elimu tu kwa wapenzi wa muziki wa taarab, kwa sababu wakiupload ngoma zao kwenye YouTube kinachotokea ni kwamba watazamaji wanakuwa wachache, lakini pia kushare zile ili muziki ufike mbali inakuwa ni kazi kidogo, kuna kaelimu kidogo inabidi katolewe, right?
Wachache sana. Yeah.
Khadija Kopa kwenye E-News kubwa kuliko.
Nasemekana sasa hivi taarabu kama hauna nguvu kama nyinyi ambavyo mlikuwa mnafanya, ushindani hakuna sokoni, pia mauzo yamekuwa magumu na vitu kama hivyo. Una comment gani kuhusiana na haya yanayozungumzwa kuhusiana na muziki wa taarabu?
Hao walikuwa wakiuza hata hizo CD za taarabu zenyewe sasa hivi hawapo. Washakuwa wamefungua maduka ya vitambaa. Kwa hiyo sasa hivi alafu bado taarabu hawajawa na management zile kama za watu wa Bongo Flava za kisasa zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kwenye mambo ya sanaa, kwenye taarabu tunahitaji watu wa kuweza kuipeleka mbele zaidi, na hasa management. Maanake sasa kuchukua nyimbo ukaitia kwenye YouTube, kwa nini watu wa taarabu mambo hayo hata hawafanyi? Mtu akishatoa nyimbo yake ikawa inapigwa kwenye radio, akashapata kazi zake, akaenda akiitwa baa hii akapige, basi anaona kishamaliza. Na sisi wengine tukishatoa nyimbo zetu tunaitwa kwenda kufanya mashow makubwa makubwa manini na nini, unaona mtu shamaliza. Kuna mambo ya YouTube, kuna mambo sio ya midundo, kuna mambo sio ya nini. Yote hiyo watu wa taarabu bado hawajapata elimu ile. Lakini kama wizara, kama COSOTA, kama BASATA, natakiwa pia litoe elimu kwa wasanii. Elimu pia ni kitu muhimu sana kwa wasanii. Kuna wasanii duni sana kwa upande wa taarabu, wako mbali sana, hawajui wafanye nini. Usituone sisi wengine tumetoboa mpaka hapa tupofika. Jitihada zetu wenyewe na nguvu zetu tumejitahidi, na kuna watu wadogo wadogo wamekusaidia mpaka ukafika hapa ulipofika.
Mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea apeperushe vizuri taarabu alistaafu, sasa hivi amerudi tena na ni Mzee Yusuf. Sijui na hilo unalizungumziaje?
Tumtegemee yeye kama nani? Na yeye kama mwana Mwenyezi Mungu kama tulivyoumbwa sisi na Mungu. Hatukuwa tunamtegemea Mzee Yusuf. Maana kama kuanza kuimba mimi ndo nilianza kuimba hapa kuliko kina Mzee Yusuf. Kama Modern Taarab sisi ndo waanzilishi wa kuileta hapa Modern Taarab. Modern Taarab imeanzishwa na Bima lakini hawakuitangaza. TOT ndo ilitangaza Modern Taarab Tanzania nzima. Watu wa Dar es Salaam walikuwa wanapenda muziki wa dansa, wakaacha kupenda dansa wakapenda taarab. Mzee hayupo wakati huo wala hajaanza kuimba. Mzee kaanza kuimba Zanzibar Star tukiwa pamoja na mie. Kwa hiyo hatumtegemei mzee kupeperusha bendera ya taarabu. Bendera ya taarabu itapeperushwa na wanataarabu wote. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa kama anajitutumua hivi.
Amefanya jitihada zake kwa upande wake. Sisemi kama hana jitihada, kafanya jitihada zake Jahazi kwa upande wake. Na sisi tuna jitihada zetu binafsi mpaka hapa tupofika. Wewe kuna tamasha gani watu wa taarabu watakiwa hujaniona mimi? Bahati mbaya tu labda huyo mtu kanisahau, lakini mimi nipo. Kwa hiyo si mzee peke yake, wako wengi. Kuna kina Aisha, kuna nani na wengine wajitahidi kujiweka vizuri, lakini sasa hawana push ya kuwaweza kuwafikisha mbele kama ilivyo Bongo Flava. Bongo Flava inapata management, inapata watu wa kuwasaidia, wanapata pesa. Lakini hata thamani yao wakiitwa, si serikali si nini, thamani yao inakuwa wao juu kuliko watu wa taarabu. Si matamasha si kitu gani, thamani ya watu wa Bongo Flava wanaiweka juu kuliko taarabu. Sijui watu wa taarabu wanawaonaje? Wanaona kama waimbaji wa mchiri kwa ndani kwa ndani, sijui wa mitaani au vipi, hata sielewi.
Kwa hiyo mzee
Ukiachana hiyo, kitu kingine ambacho amezungumza ni kwamba hawezi kumpangia Zuchu mpenzi.
Mahusiano. Yeah.
Umeona?
Na hii kitu imekuwa serious kidogo kwa sababu kuna kipindi Zuchu alikuwa, watu wengi walikuwa wanasema kwamba anatoka kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi hatujajua kwamba ni ukweli ama ni uongo.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
So Khadija Kopa amefungua kupitia E News East Africa TV kwamba hawezi kumpangia Zuchu nani wa kumwoa kwa sababu hata mahari yake ikija anaweza akaipokea vizuri tu.
Yeah. Yeah, man. Na kitu kingine ni kwamba hata yeye katika mahusiano yake au katika vitu vyake vingine vyote vya kimahusiano mpaka ndoa hakuwahi kupangiwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo amwacha bana achague mwenyewe.
Na ndoa zake zilikuwa tano by the way.
Khadija Kopa kwenye E-News.
Usipoikubali dunia utaishi dunia, utaishi wapi? Na dunia ndio inavyokwenda na wewe fuata hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaosema wanao nini hivyo. Ikiwa kweli watayaona, ikiwa uongo mnaona wenyewe kama uongo. Kwa hiyo mimi nisipoikubali dunia naishi wapi? Na dunia yangu peke yangu. Dunia ndio hii.
Kwa hiyo mahusiano ya Zuchu kwa Diamond umeyapitisha kwa 100%.
Mimi sijui mambo ya mahusiano yao, waulizeni wao, lakini kama yapo mahusiano mimi siyajui.
Zuchu hajamleta Diamond kumtambulisha.
Sasa kama Diamond angeletwa kutambulishwa, simngesikia harusi nimetangaza jamani naozesha mwanangu. Hivyo mimi niozeshe mwanangu Tanzania hii asijue mtu kama Khadija Kopa anaozesha.
Tunashangaa mama toi neno lolote katika hili, tukasema tumuulize naye.
Nyamazi yake sasa mimi umemwona mwendawazimu wewe unakoga akachukua nguo zako anaenda mbio na mimi nitoke niwakimbize kweli na wazimu mimi. Mimi na akili yangu.
Lakini kama mama unafurahishwa na hizi taarifa za Diamond kuhusu mahusiano na Zuchu?
Waseme tu kwani Diamond si mwanamume na yule mwanamke. Kwa hiyo mimi zitaniondoshea nani zangu kwa yule mwanamume yule angekuwa mwanamke mwenzio anatangaziwa hapo
Na akimleta nyumbani unampokea vizuri.
yule mwanamume yule mwanamke.
Hata akimleta nyumbani
Hata wewe ukija na kupokea.
kwa Zuchu. Kwa Diamond anazungumziwa sana.
Sasa wewe Diamond mwanamume na wewe mwanamume, au sio wewe hujitaki? Wewe ufai.
Okay, labda kwa mahari kama shilingi ngapi hivi Diamond aje pale ajipange kabisa tumpe.
Mahari usema bi harusi sio kama Diamond hata wewe. Mahari kamuulize bi harusi unataka mahari gani utakayoleta, hata msahafu akisema anataka tasbihi tunamuozesha. Njoo baba kama unamtaka, kama umwambie bwana nakutaka naenda kwenu kutoa mahari, atasema mwenyewe anataka mahari gani.
Kwa majibu yako mamangu Khadija Kopa inaonyesha kwamba mahusiano ya Zuchu wewe huyaingilii kabisa.
Mimi siwezi kumwingilia yule mtoto mtu mzima yule, mtoto mkubwa yule. Kwa mtu mzima yule nimuingilie kwenye mahusiano yako. Mimi kaniingilia nani? Kwa mahusiano yangu.
Asante mamangu.
Ndio watano, kaniingilia nani? Nachagua mwenyewe mtaka. Na nikiona huyo anifai anaondoka. Basi haya.
Asante mama.